Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa mwenye afya njema. Leo hii bwana, nipo hapa kukupa update ya zile taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Taarifa hizi hapa basi zinahusu masuperstar wa hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata update zetu za kila wakati. Bwana, moja kwa moja basi tunaweza kupata taarifa ama tuweze kuangazia ile skendo ambayo imeweza kutrend mitandaoni katika siku ya leo. Bwana, taarifa hii hapa inamhusu mtu mzima Harmonize. Harmonize bwana na Kajala kama wanavyofahamu basi wameshaweza kurudiana na penzi lao limeanza tena kwa moto, kwa kasi kweli kweli. Bwana, mambo yamekuwa ni moto kweli kweli katika mitandao ya kijamii kunako Instagram pamoja na social network, ikiwahusu wawili hao hapa, ambapo toka majuzi wamekuwa wakionekana kila bata toka ambapo Harmonize aliweza kutoka nchini Kenya baada ya kuweza kutoa show yake basi, ambapo ilisadikika aliweza kumpiga Eric Omondi. Baada ya kumaliza skendo zile, Harmonize kesho yake tuweza kuanza kumuona mitandaoni akianza kula bata na bibie Kajala Frida Masanja. Na hii inaonyesha kwamba yale ambayo alikuwa akiyadai Harmonize na kuyaomba na kutaka yarejee ama aweze kurudi, sana sana anazungumzia penzi la Harmonize liweze kurudi, tayari limesharudi upya. Sasa anachokifanya Harmonize for this time ni kuweza kutumia muda huo kurelax kwa kile ambacho basi amekuwa akikihangaikia kwa muda mrefu sana, ikiwemo kuchapisha mabango, kuweza kuandaa ua, kununua gari, zeni mwisho wa siku akaja kuandika nyimbo ambao basi moja kwa moja iliweza kumlenga bibie Kajala Frida Masanja. Sasa kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, Harmonize bado yupo kule nchini Dubai, ambao basi aliweza kutua hapo jana ili basi kuweza kwenda kula sikukuu pamoja na mpenzi wake Kajala Frida Masanja. Sasa picha zilizoweza kusambaa mtandaoni siku ya leo ni hizi ambazo zimetrend sana kuanzia Kenya, Uganda mpaka Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla, ambapo ndio msanii huyu ambapo wanafuatiliwa kweli kweli. Kutokana basi na hizo picha ambazo zimetrend mitandaoni zikimuonesha Harmonize kuwa zimetrend sana kinoma noma. Picha hizo hapo ni kwamba wameonekana wawili wao wakiwa basi katika fukwe za bahari, na kikubwa zaidi sio fukwe tu za bahari, wameonekana wakiwa katika mapozi fulani ya kimahaba. Harmonize akiwa ndani ya maji anaogelea, bibie Kajala akiwa pembeni amekaa. Lakini kitu kikubwa kabisa cha kushangaza, surprise ambayo Harmonize ameweza kumfanyia Kajala ni kwamba surprise hiyo bwana ameweza kuandaa ama kukodi kifaa ambacho basi kinatumika majini pamoja na anga. Hii inazungumzia ndege inayopita kwenye maji na inaweza kupaa angani. Sasa hiki kimekuwa ni kitu kinachowashangaza sana watu wengi kwamba Harmonize kumbe alikuwa na upendo wa dhati. Wengi wao walikuwa wanadai kwamba Harmonize alikuwa kama anaigiza, labda alikuwa anaigiza kama mambo ambayo alikuwa akiyafanya, kwamba anaonesha anampenda Harmonize, anampenda bibie Kajala. Walikuwa wanadai kwamba anaigiza na sio kwamba ana upendo wa dhati, kama ilivyo basi kwa watu wengi ambao wamekuwa wakizania kwamba wasanii siku zote wamekuwa hawapendi kwa upendo wa kweli, lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa msanii Harmonize ambaye ameonekana kwamba amedata kinoma noma, ama amepagawa na kupagawishwa katika penzi la bibie Kajala Frida Masanja. Sasa wakati mambo hayo yanaendelea huko nchini Dubai, Harmonize anaendelea kumalizia sikukuu yake pamoja na bibie Kajala Frida Masanja. Na taarifa ambazo zinazagaa mtandaoni kwa sasa hivi zinaonyesha kwamba Harmonize baada ya kuweza kurudiana na Kajala, yani nazungumzia baada ya kuweza kurudiana na Kajala bibie baby mama wake ambaye kwa sasa hivi basi wanaenjoy kule maisha akiwa Dubai, Paula Kajala Masanja, mtoto wa mpenzi wake huyo, anazungumzia Paula Masanja, tayari naye ameshaweza kurudisha moyo wake nyuma, ambapo basi Kajala baada ya kuweza kumsamehe Harmonize, lakini mwanae alikuwa bado ana moyo mgumu. Nazungumzia moyo wake ulikuwa ni mgumu kwa kile ambacho basi alikuwa anaona kwamba bado hajaweza kumsamehe Harmonize kutokana basi na mambo aliyoweza kuyafanya. Huenda yeye ndo alikuwa anapelekea Kajala kuweza kuchelewa kumjibu Harmonize ama kurudiana na Harmonize kutokana basi na Paula. Ifahamike Paula ndio kilikuwa chanzo kikubwa cha yeye kuweza kuachana na Harmonize. Kwa ndo kitendo cha yeye kuachana na Harmonize, anazungumzia Kajala na Harmonize, ambapo Harmonize alipatwa skendo ya kwamba aliweza kumtongoza binti huyo na Kutaka kutoka naye kimapenzi. Sasa sakata hilo hapo liliweza kuwatenganisha wawili hao hapo na kutengeneza chuki kubwa sana, ikipelekea wasanii wawili kwanza kuimbiana nyimbo kama Harmonize na Rayvanny, nyimbo ambazo ziliweza kufanya kutengeneza attention kubwa sana katika mitandao ya kijamii na watu wakidai kwamba huenda siku za mbeleni mambo yakatokea mambo mabaya kutokana basi na hizi bifu za kufikia mpaka wanaimbiana nyimbo. Kutokana basi na kile kilichodaiwa, Rayvanny alikuwa anatoka na mtoto huyo Paula, alafu Harmonize alikuwa na Kajala. Sasa Harmonize aliweza kuenda wakati kushtaki katika vyombo vya habari, akimshtaki Rayvanny akidai kwamba anatoka na mwanafunzi, lakini baada ya kufanya vile Harmonize aliweza kujisahau. Mwisho wa siku naye akaweza kumtokea, ambapo Harmonize aliweza kumtongoza mtoto huyo, mtoto wa Kajala, anazungumzia Paula Kajala. Baada ya kumtongoza basi Paula aliweza kuvujisha zile SMS kwa njia ya WhatsApp na kuweza kuzivujisha kumpa Rayvanny. Sasa Rayvanny moja kwa moja aliweza kuziweka mitandaoni kwa kile ambacho aliweza kufanyiwa, kwenda kushtakiwa kwamba anatoka na mwanafunzi, na yeye alibidi alipize. Sasa bifu ndipo lilipoweza kuanzia hapo na Harmonize akaweza kuachana na Kajala. Sasa baby mama wa Harmonize Kajala, mwanae naye ameshaweza kuunga mkono, yani tayari ameshaweza kumsamehe. Tunaweza kusema kwamba hii ni ishara nzuri kwa Harmonize, ambapo basi kwa sasa hivi naona atakuwa anaishi maisha ya furaha ambayo alikuwa akiyatarajia na alikuwa anapenda aishi kwa muda wote, kutokana basi na siku zote maisha mazuri ni kuishi kwa amani na kuishi na mtu ambaye mnapendana kwa dhati. Ukiishi na mtu ambaye huwezi, ukiishi na mtu ambaye hayupo kwenye moyo wako au hauna mapenzi naye kwa dhati, itakuwa ni ngumu sana kurelax. Sasa hii kwa Harmonize kwa sasa hivi imekuwa ni big up sana na ni wakati njema wa Harmonize kuendelea kula maisha akiwa na mtoto Kajala Frida Masanja. Pia tunafahamu ngoma ya You mpaka sasa hivi inafanya poa sana katika mitandao yote ikiwemo digital platform zote, iTunes, Boomplay, Spotify, Apple Music pamoja na mitandao mingine yote ya streams. Sasa ngoma hii hapo Harmonize yupo mbioni kuweza kuachia video yake. Ifahamike sasa tayari wameshaweza kurudiana na mhusika wa nyimbo hiyo ambayo aliweza kumwimbia. Sasa muda wote kuanzia sasa ataingia location kuweza kushuti video yake, na ngoma yake hiyo inategemewa kuwa ni ngoma ambayo ina uhalisia mkubwa sana, kwa sababu aliyemwimbia tayari ameshaweza kumrudisha katika maisha yake, na sasa hivi wana relax naye, wana enjoy maisha. Hivyo basi ngoma hii hapo itakuwa ni ngoma ya kutisha kinoma noma. Nini mtazamo wako? Niandikie maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.